Dr. Bwana, habari za mchana bwana Dr. Mohamed Hamis.
Salama, niambie.
Bwana, sisi tuko vizuri kutoka studio zetu hapa za Kajenjere, tunakupata live.
Niambie ndugu yangu.
Bwana, tunaona mkutano wa wanahabari pamoja na vilabu ambao ulikuwa kama kawaida kwamba siku moja kabla ya mchezo basi mkutano wa wanahabari na makocha huwa unaandaliwa, umepita, ambapo Yanga wao wamefika, lakini tunaona timu yako haijafika na mpaka afisa habari wa bodi ya ligi ameamua kuahirisha mkutano kwamba tusambae Simba mpaka sasa hawajafika.
Hata mimi sijui changamoto ambayo imekuta timu yangu mpaka kushindwa kufika kwenye eneo la tukio la waandishi wa habari, manake press conference kuelekea mchezo wa kesho wa Kariakoo Derby hapo makao makuu ya NBC Posta jijini Dar es Salaam. Mimi mwenyewe nimesikia taarifa kama nimesikia wewe au kama ulivyoona kupitia msemaji wa bodi ya ligi Karim Boimanda kihabari kusema kwamba Simba Sports Club hawajatokea. Kwa hiyo inawezekana ikawa changamoto Dar es Salaam, unajua ni foleni. Inawezekana ikawa changamoto foleni kuelekea Simba, kambi yake iko Mbweni jijini Dar es Salaam, barabara ya Mbweni Mbweni Bunju Tegeta mpaka kuja Mbezi Beach inajengwa kwa ajili ya kuwepo mwendokasi. Kuna foleni kubwa sana nyakati za asubuhi na jioni kwa wakazi wanaokaa maeneo hayo. Kwa hiyo inawezekana ikawa wamecheleweshwa na foleni na isiwe bahati labda wameshindwa kupatikana kutoa clarification ambayo ni sahihi. Kikweli mpaka leo sijajua changamoto nini nini, lakini madhanio ndio hayo kwamba inawezekana ikawa ni foleni ikawa changamoto yao kutokufika kwenye eneo la tukio.
Sasa watu wameanza kuingiwa na mchecheto na maswali yamekuwa mengi kwamba huenda tusimuone mnyama kesho Benjamin William Mkapa akitokea kwenye mchezo wa dabi, mchezo ambao utamuamua bingwa wa ligi kwa msimu huu.
Bwana Rashidi hapo studio na katakata sipati vizuri ndugu yangu.
Nasema watu wameingiwa na wasiwasi kwamba huenda mnyama asionekane kesho Benjamin William Mkapa kwenye mchezo wa kuamua bingwa.
Lakini tunazungumzia ni kwamba Simba kutokufika leo kwenye press conference na changamoto za kusafiri au changamoto za wahusika wamelala wakaamka vibaya.
Unasema kwamba zitakuwa changamoto za kiusafiri kwa sababu Bunju ni mbali.
Bunju ni mbali, na wewe mwenyewe unajua kutoka Bunju utafute, kutoka Mbweni utafute Bunju, utafute Tegeta, Wazo Hili, utafute Mbezi Beach hiyo, utafute Mwenge, baadaye utafute Kinondoni, ndio utafute Selander Bridge, baadaye utafute Posta Kariakoo, Posta mpya, posta ya zamani ambayo ni makao makuu ya NBC, NBC, benki ya NBC alipo ambako press conference inafanyika. Sio kazi nyepesi, ni kazi kubwa. Hapo katikati kuna vitu vingi ambavyo unapishana navyo barabarani, na ukizingatia barabara ya Bunju kwenda Mbweni kuja Mbezi Beach Masana inajengwa kwa inafanyiwa marekebisho. Kwa hiyo inapelekea changamoto ya Simba kufika kwenye press conference leo kutokufika kwa wakati.
Lakini Karim Boimanda, afisa habari bodi ya ligi, amesema amejaribu kupiga simu kwa wahusika, kwa maana ya kwamba kwa viongozi wa Simba kuwajulisha kwamba walikuwa wanatakiwa kwenye mkutano saa 5:30, Yanga wamemaliza, lakini simu haziokotwi.
Rashidi hapo studio na katakata kupata vizuri. Rudia swali lako.
Sawa, nasema Karim Boimanda, afisa habari bodi ya ligi, amejaribu kuzungumza, anasema amejaribu kupiga simu kwa wahusika kwa maana ya viongozi wa Simba, lakini simu hazinyanyuliwi, simu haziokotwi.
Hajasema simu haziokotwi, amesema simu hazipatikani.
Simu hazipatikani.
Inawezekana simu zimeisha chaji. Simu isipopatikana zikawa kama simu imeisha chaji na mtu alichelewa labda kuchaji. Kwa hiyo sio hoja.
Lakini ukiangalia Simba ni timu kubwa. Mambo kama haya kujitokeza kwenye michezo tena mikubwa kama hii ya kimataifa, waamuzi kutoka nje, si jambo ambalo unaweza ukaliona kama la kawaida sana.
Simba kutokufika kwenye press conference jambo la kawaida, sio maajabu hayo unaofikiria wewe au unazungumza, ni jambo la kawaida sana. Unanielewa vizuri? Changamoto za binadamu ziko nyingi. Ukaamka asubuhi changamoto lukuki, ukashindwa kufika sehemu muhimu ambayo utakiwa kufika kwa mujibu wa ratiba. Kwa hiyo tusiwajaji sana, tusubiri ratiba, tusubiri tamko rasmi la Simba, wakija baadaye tuambia nini changamoto ya wakuta mpaka wasifike kwenye press conference.
Sasa kwa mujibu wa kanuni, maana yake timu kama haijafika kwenye press conference maana yake kuna adhabu hapo.
Adhabu ipi kwa siku ngapi? Nikumbushe.
Nasema kiutaratibu timu kama imechelewa kufika kwenye press conference na haijafika kabisa, si adhabu ipo?
Mimi sijui kama kuna adhabu kwa sababu sijawahi kuona hiyo adhabu kutolewa. Labda tusubiri wenyewe ni mpira wao watuambie vifungu na adhabu zipi, na sisi Simba kwa sasa hatuko tayari kwa adhabu yoyote.
Kwa hiyo tutarajie kesho mtaujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa mashabiki wa Simba kama kawaida.
Tujaze ili iweje mechi ya Yanga hiyo, mechi sio ya Simba, hiyo mechi ya Yanga. Kwa Yanga ndio anatakiwa ujaze uwanja, sio Simba.
Kwa sababu nyinyi si mnakwenda kwa ajili ya kuisupport timu yenu.
Inawezekana pia tusiende, mimi mwenyewe kesho sihudhurii.
Kwa nini?
Basi tusitaki kuhudhuria.
Dabi kubwa ambayo inamwamua bingwa
Sihudhurii.
pamoja na waamuzi wa kimataifa kutoka
Unaniona?
Dr. Mo, waamuzi wa kimataifa kutoka nchini Misri.
Hao nishaona wote kwenye mechi ya kimataifa. Tulikuwa nao vile mwaka juzi wakati Simba iko na Royal Club Athletic tukapoteza bao moja, alikuwepo Amiri akichezesha. Lakini pia amechezesha dhidi ya Yanga Afrika, dhidi ya Mamelodi kuna mechi ambayo ilisha 0-0 Benjamin William Mkapa mwaka juzi 2023. Lakini pia alikuwa ndio mchezaji refa aliyepangwa dhidi ya Simba na Stellenbosch kwenye mechi ya nusu finali, baadaye akaahirishwa. Kwa hiyo ninamfahamu, nishamuona on pitch. Kwa hiyo sio ngeni machoni mwangu, na to me mechi hiyo sitahudhuria.
Sasa labda kuna mtu ambaye anakaa maeneo ya mikoa ya karibu, mfano Tanga, anataka kuja Dar es Salaam, shabiki wa Simba kwa ajili ya kutoa support yake kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Wewe unamwambia nini? Na tayari kuna taarifa anaipata taarifa timu yake haijatokea kwenye press match conference.
Mimi sina cha kumwambia, namwambia tu aendelee kupenda Simba yake na aendelee kuiombea dua.
Yani kwa mtu sasa ambaye anasema anaifunga safari kuja kutoa support,
Kuja kutoa support kwa nini?
kutoa support uwanjani kesho.
Ni matakwa yake kuja au kutokuja, siwezi kumlazimisha au kumkataza.
Sasa si anakusikiliza wewe Dr. Mo bwana, nyinyi wadau wakubwa.
Mimi anaponisikiliza nimwambie aendelee kuiombea dua Simba popote aliko.
Asije uwanjani.
Hilo sijakwambia mimi, nimesema wewe.
Kwa wanaotaka kusafiri sasa, mashabiki wa Simba unawaambia waje kwa wingi.
Hiyo umesema wewe, sio Sidi.
Dr. Mo,
Na kusikiliza Sidi.
nasema maana yake sasa mashabiki ambao wanataka kuja waje kwa wingi, mashabiki wa mnyama.
Hiyo umesema wewe, sijasema mimi Sidi. Nimezungumzia mashabiki wa klabu ya Simba waombee dua sana timu yao, kwa sababu inapitia kipindi kigumu na ina maadui wengi. Nyakati ambazo tunapita, Mwenyezi Mungu atuvushe salama.
Simba ina maadui wengi
Kwani wewe hujui?
pamoja na kuletwa waamuzi wa kimataifa.
Maadui tulionao ni wengi sana, wanatuzunguka ndani na nje ya nchi, wako wengi sana.
Dr. Mo, inatajwa kama ili swala la kuletwa marefari kutoka nje ya nchi, nimeona baadhi ya mashabiki wa Simba wanashangilia, wanasema lile takwa ambalo nyinyi Simba mlikuwa mnalitaka kwamba kama kucheza dabi basi waje waamuzi kutoka nje. Kwa hiyo ni kama takwa la Simba nalo limesikilizwa.
Mimi binafsi nimefurahi waamuzi kutoka nje tangu jana, nimekueleza watu habari kwamba kusikia dabi ya Kariakoo inapandishwa hadhi waamuzi kutoka nje, nimefurahi, ni jambo jema na jambo la msingi sana kuzingatiwa, lakini waamuzi hao nao pia ni binadamu. No one is perfect isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, hakuna aliyekamilika. So, anaweza kaja maamuzi kutoka Ulaya au kutoka ukanda wa UNAF kaskazini mwa Afrika, lakini pia akaendelea kuona changamoto zile za kibinadamu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba achezeshe vizuri, au ni maamuzi ambaye anazingatia sheria 17 za mpira wa miguu, asimuonee Yanga, asimuonee Simba, na kila mmoja aweze kuondoka na ameridhika na maamuzi ambayo atafanyika. Lakini pia kama ikitokea Simba atashinda, ashinde kwa uwezo wake, na kama itatokea Yanga atashinda, basi ashinde kwa quality ambayo inaonyesha kesho uwanjani.
Kwa hiyo kumbe mchezo upo pamoja na leo kwenye press conference hamjakwenda.
Hiyo umesema wewe Sidi.
Nasema kwamba mchezo upo kama ambavyo umezungumza kwamba achezeshe kwa uaminifu na kwa kutenda haki.
Hiyo umesema wewe Sidi.
Si ndio nasema mchezo upo kwa hiyo. Mchezo upo.
Umesema wewe Sidi hiyo, mimi sijasema mimi.
Sasa hapa wewe unavyozungumza kwamba achezeshe kwa haki una maana gani?
Kama ikitokea mechi ipo, achezeshe kwa amani.
Mechi si ndio ipo
Kuzingatia sheria 17 za mpira wa miguu.
Mechi si kesho lakini.
Ndio nasema kama ikitokea mechi kweli ipo, basi achezeshe kwa haki bilahi.
Bwana mimi ngoja tumalize. Nimemsikiliza bwana Ally Kamwe hapa amehojiwa kuhusiana na haya maamuzi ya kuletwa na kwa waamuzi wa kigeni. Amesema wao hawajapewa taarifa na wanajaribu kufikiria kama klabu waone namna ya kuwasiliana na TFF pamoja na bodi ya ligi wajue, kwa sababu wao hawakushirikishwa.
Tunaomba wagome tena. Tunaomba wagome tena.
Wao si wamesema wanajaribu kufuatilia kanuni.
Tunasema tunaomba wagome tena. Kama taarifa hiyo nazungumza hivyo Ally Kamwe, basi wagome tena kesho cheze.
Bwana, kwa hiyo mnyama atatokea uwanjani ni uhakika Dr. Mo, kama kuna manake nyinyi ma-influencer, mashabiki wakubwa wengi wanakuwa wanawasikiliza, kwa hiyo mchezo upo.
Unasema
Mchezo upo kwa hiyo. Dr. Mo.
unakatakata Rashidi sikupati kupotea wani.
Nasema kwa hiyo mchezo upo kama kawaida.
Mchezo mimi sio mmiliki wa mchezo. Mchezo ishasema bodi ya ligi mchezo upo. Mimi nabishaje?
Simba Sports lakini uwanjani kama kawaida.
Nimekuambia bodi ya ligi ishasema mechi ipo.
Sawa bwana, kwa hiyo unalipi la kuambia sasa mashabiki kuelekea mchezo wa kesho? Maana kesho ndio dabi, atakayeshinda kesho basi ndio anaibuka na kuwa bingwa wa ligi. Unalipi la kuambia mashabiki wa Simba?
Waendelee kuiombea dua timu yao ya klabu ya Simba na pitia changamoto kubwa.
La mwisho bwana, utakuwa ni mchezo wa namna gani sasa kwa unapotazama wewe? La mwisho kabisa kwamba unatazama utakuwa mchezo wa namna gani?
Unakatakata Rashidi, uko wapi? Mbona network hakuna Rashidi?
Nasema la mwisho kabisa unatazama utakuwa mchezo wa namna gani?
Siwezi kutabiri kwa sababu mimi sio shehe haya.
Yaani kwa namna ambavyo dabi itakavyokuwa kesho.
Yaani Rashidi, siwezi kutabiri mchezo aina gani kwa sababu mimi sio shehe haya.
Bwana sawa, mchana mwema bwana Dr. Mo.
Shukrani sana hapo studio.